Shalom watu wa Mungu. Mungu amenipa neema tuzidi kujifunza, na leo tuna ndoto 10 zinazojaribu kukuambia kwamba huyo mwanaume au mwanamke uliyenaye sio sahihi kwako. Wengi tupo kwenye uchumba au tupo kwenye mahusiano na watu ambao kihalisia si mpango wa Mungu. Ndoa nyingi leo zimevunjika ni kwa sababu kuna watu wameingia kwenye mahusiano ambayo si mapenzi ya Mungu. Na wenda Mungu aliwaonesha kwenye ndoto lakini walipuuza. Kwa hiyo leo ndoa zao zimevunjika au maisha yao hayana na amani. Si kwa sababu walikuwa ni watu ambao waliunganishwa waje kwa wote, ila watu kwa sababu ya uhitaji, kwa sababu ya ushawishi, au kwa sababu tu ya kushindwa kusikiliza na kutafsiri sauti ya Mungu, tumejikuta tupo kwenye matatizo. Sasa Mungu leo amenipa neema, ina maana niwaonye sana sana hawa watu wanaoanzisha mapenzi au uchumba ili wawe makini. Lakini kama umeshaingia kwenye ndoa, hutakiwi kuvunja ndoa, maana uasherati tu. Yesu ndo aliweza kusema mtu anaweza kumpa talaka mwenzake, lakini tofauti na hapo hutakiwi kuachana na mume wako au mke wako. Lakini hii ni kwa ajili ya wachumba au wapenzi ambao hawajaingia kwenye ndoa. Ndoto ya kwanza, unapoona mchumba wako anakusaliti ndotoni. Kuona anakusaliti ina maana ni ishara kwamba yuko mbali na wewe, au atakuja kukuacha au atakuja kusaliti na kukuumiza. Lakini unapoona nyoka anakuja ndani ya nyumba yako, hususan mchumba alipokuja au alipotoka, au muda mwingine unaona nyoka wanakuja, ina maana jua ni adui anayetaka kuvunja maisha yako. Nyumba ni mahusiano. Ina maana mtu anayekuja kwenye maisha yako ya mapenzi ni mtu ambaye ni hatari sana, au mtu anayekuja kwenye amani ya maisha yako ni hatari. Lakini kitu cha tatu, unaona unashawishiwa na anayetaka kukuoa au anayetaka kuolewa kwako. Unashangaa ni mwanamke ni mwanaume ambaye unataka kuoana, sasa anaanza kukushawishi ndotoni. Anakushawishi muda mwingine kufanya vitu visivyofaa, anakushawishi muda mwingine kwa kufanya vitu, labda anakushawishi atake zinaa, anakushawishi ila akukisi au akukumbatie au afanye kitendo kisichofaa, au uende kwa waganga au akumpe kitu fulani, labda ni nguo au ni nywele au ni picha. Ni ndotoni, jua ni mtu ametuma na shetani kutaka kuharibu, kuchinja na kuiba maisha yako. Lakini nne, unaona unashambuliwa na mdudu, hususan baada ya yeye kuja au baada ya yeye kuondoka. Ina maana ni ishara kwamba ni adui ambaye anapitia kwenye hayo mahusiano kutaka kuleta madhara, magonjwa, mateso, maumivu, vikwazo, changamoto na kutaka kufunga maisha yako. Lakini tano, unaona unakwepa mchumba wako, unaona unamkwepa mchumba wako. Mpo kwenye uchumba lakini ndotoni unaona unamkwepa, unaona unamkwepa. Sasa kihalisia wewe kiakili unaweza useme oh my God, ikoje? Au labda sijafanya kitu sahihi. Hapana, Mungu anaweza kukutumia wewe ili akuepushe na kitu. Ndio maana unaweza kuona nyoka ukamkimbia au ukamkwepa, au ni adui unamkwepa. Kwa hiyo ina maana anaweza aonekane ni kama mtu mwema anakulilia, lakini kumbe unamkwepa, kumbe ni hatari. Kuna maadui wengine wanajifanya kama malaika. Kuna adui anaweza kushawishi, kumbe anataka kukutumbukiza. Kuna mwingine atakuja kwa ukali, lakini kuna mwingine anakuja kwa sura ya malaika kabisa. Unasema oh my God, nisipoolewa na huyu au nisipomwoa huyu basi. Lakini ni ndotoni unashangaa anakulilia, anakukimbilia, lakini unamkwepa. Jua moja kwa moja Mungu anataka umkimbie yule mtu, hata kama anaonekana ni kama mwema, hata kama anaonekana kama anakulilia, anakubembeleza, lakini kuna vitu nyuma yake ambavyo Mungu anakuepusha navyo. Kwa usichukulie ile ya kusema oh, huenda sio kuna adui anafunga yale mahusiano. Hapana, Mungu muda mwingine anakuepusha na kitu kibaya. Ndio maana asilimia kubwa ya vitu vibaya ndo tunavyoweza kuvikwepa na kuvikimbia. Na vitu vibaya si mpaka viwe ni vibaya kimuonekano. Kwa mfano, kula ukashiba na kupitiliza ni kitu kinaonekana kula ni kizuri, lakini ukila ukapitiliza ni kibaya. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha unaweza uvione ni kama vizuri, unaweza upewe fursa ni nzuri, lakini ile fursa iwe ni chanzo cha kuja kukutengenezea hasara. Mimi nishawahi kupewa fursa na mtu ambaye ilionekana ni nzuri ikavutia, Lakini baadaye ni kuja kupata hasara ya milele na majuto ya milele ambayo ni neema ya Kristo. Baada ya kuokoka, haya yote nikayapiga chini na nikaishi kwa amani ya Kristo. Lakini kitu cha saba, cha sita, unashangaa unamsubiri sana mchumba na hatokei. Labda mlikuwa ndotoni una mpango wa kukutana na mchumba wako, au mlikuwa mmepigana simu au mmeahidiana, ni ndotoni, unashangaa unamsubiri haonekani, hapatikani ndotoni. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho, ina maana huyo mtu yuko mbali na wewe, anakupuuza, hana muda na wewe, na yuko busy na mambo yake. Inawezekana hamjaumbika kuja kwa wote. Kwa lazima uwe tayari kusoma. Lakini saba, unashangaa unapoteza viatu. Kupoteza viatu vyako ina maana umepoteza ulinzi wako, umepoteza heshima yako, umepoteza kibali chako. Ina maana kuna changamoto zitatokea kwenye hayo mahusiano. Na uzuri au ubaya, unashangaa umepoteza hivyo viatu, alafu ghafla unamwona anatokea, au yeye mwenyewe ndo amevipoteza viatu vyako, au ameiba viatu vyako, au ameiba begi lako, ameiba chochote kutoka kwako. Na huyo ni mchumba, jua ni mtu hatari ambaye amekuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kumbuka, utajuaje ndoto hii ni hatari au ni nzuri? Angalia Yohana 10:10. Je, mchumba huyo amehusika kwenye kati ya haya mambo matatu: kuchinja, kuiba na kuharibu, au amekupa uzima na furaha na amani? Lakini kama amekuja kwa njia ya kufanya hayo matukio ya hatari, jua ni mtu hatari. Lakini kitu cha nane, unaona amekufa ndotoni. Ukiona amekufa, ina maana Mungu anamuondoa kwenye maisha yako, anaondoa kitu kisicho sahihi. Ina maana ni ishara kwamba hayo mahusiano yatakufa na hayatoweza kufika popote, au una mtu ambaye baada ya muda atakuja fariki na bado wewe unaishi. Kwa hiyo lazima tujue ishara za Mungu tuweze kupambanua na kuweza kukaa katika misingi inayompendeza Mungu. Lakini kitu cha tisa, unashangaa unabishana na mchumba wako. Ni ndotoni, lakini mpo kwenye ubishi, mnabishana, mnarumbana, mnagombana, hamna maelewano ndotoni. Ukiona hivyo, jua hata kwenye ulimwengu wa kawaida mkiingia kwenye mahusiano, ina maana yale mahusiano hayatoleta matokeo. Na kama ni ndoa, ndoa ina possibility ya kuvunjika. Kwa hiyo lazima usome hizo ishara, ujue mapema ili uchukue hatua, usije ukajikuta unakuja kuangamia baadaye. Lakini ndoto ya mwisho kabisa ya 10 ni unashangaa unakimbizwa hospitali baada ya kukutana na mchumba wako. Labda alikupiga sindano, au mlikuwa mnakunywa kitu, mara ghafla ukaona kumbe alikuwekea sumu, au inawezekana tu umekutana naye mara ghafla unashangaa una collapse, unadondoka, au unashangaa unakosa nguvu, au unashangaa wewe ghafla unajikuta hospitali. Jua moja kwa moja yale mahusiano kuna possibility ya kuja kuleta hatari kwenye maisha yako. Kuna vitu kwenye maisha lazima uwe tayari kuomba neema na hekima ya Kristo iweze kukufunulia siri na sauti ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunahitaji tuelewe maono, ndoto, kwa sababu process ya watu wengi kwenye maandiko tumeoneshwa na ni dhahiri shahiri mamilioni ya watu walipata taarifa kutoka kwenye ndoto. Lakini pia maandiko bahati nzuri yameeleza. Soma kitabu kile cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka ule 16. Mungu anasema, anazungumza na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu yeye ataliona. Kwa hiyo tufikie hatua tujue, ukiona hizi ndoto uchukue hatua gani? Hakikisha unachunguza, unajirisisha juu ya yule mtu. Hakikisha unaomba rehema, Mungu akusamehe kama kuna vitu ulishafanya kwenye uchumba, labda zinaa au na mambo machafu, ili isije ikawa ameiba nyota au ameharibu maisha yako. Kumbuka hapa duniani unahitaji kupata ufahamu wa kimungu, kwa sababu kila mwanadamu unayekutana naye ni hekalu aidha la shetani au la Mungu. Wengi kupitia uchumba na kujiachia na kuachia miili yao wameibiwa nyota, wameharibiwa maisha na wameingia kwenye mikataba ambayo mpaka leo wanajuta. Sasa unapoona ndoto hizi, Mungu anataka uanze kumwepuka yule mtu, uanze kuweka mipaka na kutoruhusu kumpa picha yako, nguo yako, au kula vyakula vyake, au kuchukua fedha zake, kutaka kuhongwa. Wengi ni kupitia kuhongwa wameuza nyota zao. Wengi ni kupitia kula vyakula wamechukuliwa fahamu zao, na wengine wamewekewa vitu vibaya ambavyo vimefungwa maisha yao mpaka leo. Kumbuka haya ninayokufundisha ni kwa ajili ya kukukomboa, na jihakikishie kwamba unamshukuru Mungu, unaomba rehema na kutokuwa na pressure. Unaweza ututafute kwa ajili ya vitabu na ushauri, na mamilioni ya watu na waongoza kwenye uchumba hadi wanapata ndoa kirahisi. Sasa hayo yote nitakufundisha, na ukifika madhabahuni kumbuka tunakuwa na semina mbalimbali za ndoa, wachumba na watu walioumizwa na mapenzi, na maisha ya watu wengi yanafunguliwa na kuwa nyota na watu wakuu duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe, unaweza kuchukua hatua ya kuzidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu masafi na matakatifu, na tutakuongoza. Lakini pia unaweza unyoshe mikono yako nikuombee kwa jina la Yesu, nikuombee baraka za uchumba, baraka za ndoa na baraka za kustawi na kuwa nyota na kuvutia, ili upate ndoa kirahisi, usihangaike. Baba, nakushukuru kwa ajili ya dada huyu na kaka huyu. E Mungu, kwa sababu wamekuamini wewe na sasa wanahitaji kuingia kwenye mahusiano, naomba mapenzi yako yatimie kwenye maisha ya watu hawa, wafungulie milango na waletee wanaume na wanawake wenye kukupenda wewe Mungu, kukujua na kukuthamini. Nami naachilia baraka za ndoa, baraka za uchumba sahihi, baraka za kustawi na kufanikiwa, baraka za kuwa nyota na watu wakuu, baraka za kuvutia na kuandamwa na watu sahihi na kupata ndoa mchana kweupe na kirahisi sana, na watakaowafuata wawe ni watumishi wa Mungu na wawe waaminifu kabisa na watu wanaomcha Mungu na kumpenda Mungu. Nami naachilia baraka juu yako ni katika jina la Yesu Kristo. Kama una maji, una mafuta hapo, amsha niviombee, utatumia, utaoga, utakunywa, lakini pia utakuwa unamwagia, unanawa mikono, unaoga, unapaka kwenye kipaji chako cha uso, na Mungu ataachilia neema na baraka. Usiache kusoma Biblia, usiache kuomba, usiache kufunga, usiache kusapoti Injili, lakini pia usiache kuwasaidia yatima na wajane, na usiache kuishi maisha matakatifu, ili baraka za Mungu zikija zikukute huko safi na zifanikishe maisha yako. Na sasa nilivyokuombea wewe, amini sasa utaanza kuandamwa na watu sahihi, na usiruhusu kufanya zinaa kabla ya ndoa. Mungu akupe neema na akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Maji ya amsha na mafuta. Baba, kwa jina la Yesu naachilia nguvu ya Mungu, nguvu ya baraka, nguvu ya ndoa, nguvu ya mafanikio, nguvu ya kustawi, nguvu ya kutohangaikia ndoa, bali kupata ndoa kirahisi sana kwa jina la Yesu. Mafuta nisikilize, maji nisikilize. Umebeba nguvu za Mungu, umebeba baraka za Bwana, umebeba mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu, neno la Bwana na utukufu wa Mungu wa mbinguni, kutenda miujiza, ishara, maajabu, kuleta ufungulivu, uponyaji, baraka za ndoa, mafanikio, kustawi, kuwa nyota. Na mtu huyu siku zote atakuwa juu, atakuwa chini, atakuwa kichwa, atakuwa mkia, atabarikiwa ingiapo na atokapo, atakuwa nyota milele, na nyota ya Kristo ya mashariki na ya asubuhi inayong'ara sana iko juu yake. Atapata ndoa kirahisi, atafanikiwa kirahisi. Maji, sikiliza, amebeba baraka za Mungu kuondoa kila maozo na kuleta baraka. Mafuta amebeba utakaso na neema na utakatifu wa kuondoa kila nila na kuvunja kila kizuizi chochote. Roho za ukoo zinazoharibu ndoa, roho za wanaume au wanawake ambao walishawahi kuingia nao kwenye mikataba wakaiba nyota na kuharibu maisha yao na kuwafunga, kupitia maji haya na mafuta yatumike kama ishara ya kuharibu kazi zote za Ibilisi. Maji umepokea nguvu ya Yesu Kristo, mafuta umepokea nguvu za Yesu Kristo kuvunja nira, kuvunja mikataba, kuvunja mahusiano ya giza na kuleta mahusiano ya nuru, kuleta ndoa kirahisi na kufungulia nuru na maisha ya watu hawa kiuchumi, kibiashara, kimaisha, kimahusiano, kijamii na kumpenda Mungu kupitiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Chukua hayo maji na mafuta. Maji kunywa kidogo, lakini kunywa mara tatu, nawa mikono yako mara tatu, nawa kichwa chako mara tatu, lakini pia nawa miguu yako mara tatu, na utakuwa unaoga na kumwagia kwenye maisha yako au kwenye nyumba yako. Lakini pia mafuta, hakikisha hayo unapaka kwenye utosi wako, kipaji chako cha uso, kwenye kitovu chako, kwenye mgongo wako, kwenye miguu yako, na kuachilia baraka kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho, na kutamka kwamba kuanzia sasa nimelindwa na nguvu ya Mungu, nira zote zimeharibiwa. Kuanzia sasa nitafanikiwa, nitavutia kila mahali, na kila nitakapokanyaga nitakuwa na kibali cha hali ya juu. Sitohangaikia ndoa, bali ndoa itanihangaikia, na ndoa sahihi yenye kumpendeza Mungu. Mapenzi ya Mungu yametimia kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Shalom.